الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulisimama kwa kipindi sasa na tulikuwa tumesimamia maudhu at-taamulu ma'a as-sighar, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na watoto wadogo, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na watoto. Tumeeleza mingi katika vikao hivyo tulivyokaa, tukafikia kauli al-musannif حفظه الله تعالى قال: وكان يلقي السلام على الصبيان ويربيهم على العناية به. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa salamu kwa watoto, bimaana katika huruma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na muamala mzuri aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwasalimia mpaka watoto wadogo. Wayurabbihim ala alinayati bihi. Na hapa katika kuwasalimia watoto wadogo ndani yake muna kuwalea katika kuona umuhimu wa jambo la salamu, kadhalika akiwaambia ule umuhimu wa kuieneza salamu hata katika majumba yao, akiwalea katika hilo, sababu watoto wakiona mtu mzima alishughulikia na kulipa kipaumbele jambo la kutoa salamu, na wao pia wabeba na kujua umuhimu wake. An Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra bisibyan yal'abun fasallama alayhim, rawahu an-Nasa'i. Anas radhiyallahu anhu aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akawakuta watoto wacheza, akawasalimia wale watoto, assalamu alaikum. Na hii hutia furaha katika nyoyo za watoto na kujenga mahaba baina ya wale watoto na yule mtu mzima, kinyume na yule anayefanya kinyume cha hivyo. Wako katika watu wazima akiwakuta watoto wacheza, Allahu musta'an, atawafukuza pale na maneno, yani hana raha hata wale watoto wadogo wakicheza. Lakini tizama alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasalimia, akawaacha pale wacheza. Na hii husaidia hata ule wakati unapotaka kuwaamrisha jambo la kheri. Kwa mfano, imeingia wakati wa swala, kumeadhiniwa, ukapita ukawakuta wale watoto ambao kila siku ukipita pale wawasalimia na kuwafurahisha, ukawaambia watoto, muonaje sasa time ya swala mkaswali? Utaona mara moja wale watoto kufanya nini, wakiitikia, sababu umejenga mahaba baina yako na wale watoto.
Kinyume na hivi, wewe hujaona ukorofi wa watoto, hasa wakiwa wacheza mpira, wakujua wewe kuwa wewe waja pale kuwaudhi, utawatukana, utawafukuza, basi iwaje jamaa, iwaje huyo nini, kiraka kiraka. Ukisikia kiraka unajua kubwa mtobwe, yani ajifanya afunga bao, kumbe yakutaka wewe. Maskini waje kuta mzee wa watu wamepigwa mtobwe chini, shado pole, hao watoto wamekimbia, utawapata wapi? Sio amiliana vibaya na wao. Aliyewafundisha tabia hiyo mbaya ni nani? Ni miamala mibaya tunaoamiliana na wao. Kwa hivyo lazima tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. وعن أنس رضي الله عنه قال انتهى إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا غلام في الغلمان فسلم علينا. Siku moja Anas ibn Malik akiwa mtoto, sababu Anas radhiallahu anhu alianza kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 10, mtoto. Sema alikuja akaishia pale tulipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ni kijana mdogo. Fasallama alaina, akatusalimia. Hapo ndio mahali shahid, akatusalimia. Na huku kumsalimia mtoto pia ndani yake kuna kumfanya mtoto ahisi kuwa yeye ni kiungo muhimu katika mujtamaa, si mtu anayedharauliwa. Yani ni kiungo ambacho kina heshima yake, pamoja na utoto waliokuwa nao, lakini atahisi kuwa na yeye pia aisabika na mchango wake katika mujtama, kiasi cha kuwa pia aheshimiwa, asalimiwa. Kwa hivyo akawasalimia. Thumma akhadha biyadi, anasema kisha akanishika mkono, sababu alikuwa anataka kumtuma. Fa arsalani birisalatin, akanipa ujumbe, nipeleke ujumbe. Waqa'ada fi dhilli jidarin au qala ila jidarin hatta raja'tu ilayhi, rawahu Abu Daud. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa chini ya kivuli cha ukuta amsubiri, akaenda, aliporudi amsubiria pale. Mahallu shahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa salamu kwa vijana, na hii yaonyesha huruma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. Hadith Anas radhiyallahu anhu. وعن أنس هي pili. وعن أنس رضي الله عنه جزاك الله خير قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزور الأنصار. في حديث الميروكا نرudi nyuma kidogo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwazuru Ansar, jazakallahu khairan. Fayusallimu ala sibyanihim, na akiwatembelea katika majumba yao, akiwaona watoto katika majumba yao awasalimia kama vile anavyowasalimia watu wazima. Wayamsahu biruusihim, kisha huwafuta na kuwapangusa vichwa vyao, ni kama kuonyesha huruma kwa wale watoto. Wayad'u lahum, kisha akiwaombea wale watoto. Rawahu an-Nasa'i. Angalia muamala wa huruma kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. Na hadithi inayofuata tushaisoma, sio? Naam. والذي بعده وعن أنس رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إذا دخلت على أهلك فسلم. Na hapa ndio yale maneno tuliyosoma, wayurabbihim ala alinayati bihi, alikuwa akiwalea watoto pia kulishughulikia na kulipa kipaumbele jambo la salamu. Tizama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusia Anas radhiyallahu anhu kwa kumwambia ya bunayya, ewe kijana wangu. Na hii lugha yatumika kuonyesha huruma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. Ya bunayya idha dakhalta ala ahlika fasallim, ukiingia kwa watu wako wa nyumbani toa salamu. Kwa nini? Yakunu barakatan alayka wa ala ahli baitika. Rawahu at-Tirmidhi. Hili jambo ni baraka kwako wewe na watu wako wa nyumbani.
Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah amesema hivyo, fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Hii salamu hii kuitoa ndani ya majumba yetu ni sababu ya baraka ndani ya majumba yetu na kwa watu wa nyumbani kwetu. Hivi ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuieneza salamu. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtoto akiingia nyumbani amegota, amemfungulia mlango ingia, asipotoa salamu mkumbushe, mwambie kijana toa salamu, assalamu alaykum wa alaykum assalam. Na kila ukiingia fanya nini? Toa salamu. Wakiingia mwanzo, kitu cha kwanza atoe salamu. Hili jambo watakikana vijana na watoto wafundishwe, kinyume na wanavyofanya baadhi ya watu wazima. Ingawa hata kwa watu wazima saa hii itakuwa si watu wazima wa zamani wale, umeona, si wale watu wazima wa ukoloni, wale washakufa, wambakia wachache wale watu wazima wa ukoloni washakufa. Eti pia leo kuna baadhi ya watu wazima wa miaka 2000 hii ankaa pale mlangoni, mbona ukunisalimia asalamu alaykum? Mimi nasalimia asalamu alaykum, nitakashikao. Hamjawasikia? Wallahi mimi nishaona watu wazima waambia asalamu alaykum, hakujibu tena, toa macho kwenda nkasirika. Mbona mzee unkasirika bwana? Sina kusalimia bwana, mimi nasalimia asalamu alaykum, mimi nasalimia na shikao. Alafu yule msikia mtoto, shikao babu, shikao. Wewe waambiwa hii ni tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, utaka shikao, ngine shikamoo, ngine shikao. Sasa salamu za kutoka wapi? Salamu za kiutumwa utumwa hizi ndio wanazozitaka. Usikubali bwana kuleta salamu za kiutumwa utumwa. Na wewe ukikubali kusema shikamoo, unkubali kuwa mtumwa. Manake ilikuwa hii salamu ya mabwana, ha? Kwa wale watwana. Yani kama wewe ni mtumwa waja kwa yule bwana wako waombe shikamoo, ni nikushike miguu. Sasa sema marhaba, yani haina neno marhaba, fahamu? Ndio marahaba, si marahaba, asili yake ni marhaba, ni Kiarabu imegeuzwa, shona. Sasa jamaa walikuwa wakifanya hivyo. Sasa huyu mzee ataka kukufanya wewe kama mtwana, sijui kama ni mtumwa, ataka kukufanya wewe hivyo. Sasa nawe akikwambia sema shikamoo, mwambie hii salamu ni ya Allah, tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Ama hiyo tahiyya yako min indi wa beruberu, sijui tu beruberu, sijui mabeberu. Usiniletee salamu za mabeberu hapa. Wakati waambiwa salamu alaikum, salamu ya watu wa peponi bwana, jamaa haitaki. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salamu hiyo salimu watu wa peponi, watakuleta shikao hapa. Hii shikao weni ibakie kwenye kamusi tu, tafuta vya zamani, onekane zamani watu walikuwa kufanya shikao, si sasa. Mshasoma bwana, alhamdulillah. Ni nikamwambia hawa wazee waliobakia si wale wazee wa ukoloni, mwanzo waongo, wakijifanya ni watu wa shikao, hawakuikuta hiyo shikao huko. Wale waliokuta shikao washakufa. Hao waliobakia sasa ni wale wazee wapya wapya, wale walikuja kuja 19 nini hizi 70s hapa ndio sasa ndio wamebakia wazee hao. Wale 1960s wankufa maskini wengi washakwenda, Allah yaghfir lahum warhamu, walikuwa hawajui. Sawa wewe bwana wajuzi bwana, wakataa salamu ambayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, hii makosa, lazima ibadilishwe. Sisi Waislamu tushikamane na shiar ya Uislamu, salamu aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndani yake kuna khairi, kuna baraka, kuna na thawabu juu. Wapata thawabu kwa kusalimiana. Wa'allamahum adab at-ta'am. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha watoto adabu za chakula, adabu za kula. Na hili ni jambo ambalo Atakikana mlezi mzazi awe atalisimamia vyema kabisa adabu za kula. An Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu qala كنت في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمر ابن أبي سلمة mama yake ni Ummu al-Mu'minina Ummu Salama radhiyallahu anha. Kwa alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko chini ya ulezi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nilikuwa chini ya ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfati, na ulikuwa mkono wangu wazunguka zunguka katika kile chombo kama nsinia hivi, mara na mbele yangu, mara waruka na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara na upande wa kushoto, yani mkono waruka ruka huku na huku. Faqala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akaniambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, kabla hujaanza kula mwanzo sema nini? Bismillah, samillah. Wa kul biyaminika, na ukila tumia mkono wako wa kulia. Wa kul mimma yalika, na ule katika kile kilichoko mbele yako, kilichoko karibu na wewe. Hadith muttafaqun alayhi. Kwa utaona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma kabisa akamfundisha huyu kijana na akatupokelea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tufaidika. Wakana sallallahu alaihi wasallam yushfiqu alaihim wa yuamiluhum birahmatin wa atfin, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma sana juu ya watoto, akiamiliana na wao kwa huruma sana. Hatta qala Anas radhiyallahu anhu, mpaka Anas radhiyallahu anhu akasema, ma raaitu ahadan kana arhama bil iyali min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Anas asema sijamuona mtu aliyekuwa na huruma kwa watoto kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi pia tuwe mfano mzuri wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, tuwaonee huruma watoto. Sasa hivi mimi sijamaliza vizuri kufanya adhkara hapa, sijamaliza kufanya adhkara vizuri, nimefuatwa na watoto wawili pale, mmeniona pale wana malalamishi. Kuna kijana mmoja mkubwa awatupia maneno, awapiga fulani, bwana antupiga, tupia maneno, antupiga. Na haya mashtaka hayeshi. Kuna watu wana nyoyo ngumu sana na ususuavu. Mwanzo aslan wewe mpaka ukawa una visa na watoto, ilikuwaje kuwaje? Yani ulianza wapi? Ulianza vipi vipi wewe mpaka ukawa wacheza na watoto? Baba zima mwanzo ukaanza kucheza na watoto, kisha baada ya kuwa wacheza na wale watoto ukawa huna huruma na wao, sasa wawakanyaga na kuwaonea na kuwadhalilisha watoto wadogo. Yani huwa waitwa bully. Bully, yani kazi yake yeye, we kuja we jinga wewe, tena babako hivi na hivi wewe, tena wewe babako kadha. Sawako watu wa namna hiyo. Hii ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makosa kuwa hivyo. Wacha kuwa watoto wa wengine, watoto wako hufai kuwafanyia namna hiyo, na watoto wa mtu mwingine pia kadhalika. Kwa lazima uwe na huruma na hao watoto. Waalimu wanaowafundisha watoto pia tuweni na huruma na watoto. Wallahi yule yule mtoto kuna uslubu waweza kuutumia akasoma vizuri, akahifadhi wa upole na huruma. Kwa nini ukimbilie katika kutumia nguvu na kuwapiga wale watoto na kuwafanya kadha wa kadha? Haya makosa. Tusiwachukizie wale watoto elimu. Tayari wao ni watoto, na mtoto kuja kumzoesha mpaka akaipenda elimu ni kazi, si kitu kidogo. Sasa mpendezee, kwani wewe washindwa kama mwalimu? Hata ugumu.
Sema hivyo tu. Ule ugumu ugumu acha. Nenda kanunue pakiti ya peremende hivi, kaa nayo darasani. Mtoto akifanya vizuri mpe peremende, shika zawadi yako. Na wewe fanya bidii pia. Ukijibu ili swali wapata peremende. Uone atakapojibiwa maswali yaliyomo na asokuwemo, watayatafuta. Nini umempendezea, umemvutia, njia ndogo tu itumie. Ikiwa basi imebidi kumtumia kumtishia, basi si kumpiga kama walipiza kisasi. Kuna mahali wale walimu wameambiwa basi msiwachape watoto, nenda nao vizuri. Kwa hivyo mwalimu usiingie na fimbo darasani, sababu kuna wengine akiingia na fimbo kama yuatekerenyo tekerenyo na ile fimbo ile, hata kama anaambiwa atishie tu aiweke pale, pia hawezi, yuko hivi yeye. Ile fimbo imeondolewa, atakula kofi yule mtoto mpaka akome. Nini lazima apige? Si lazima umpige mtoto, wallahi si lazima, si lazima. Kwani mwalimu wewe tu? Sisi tushasomesha watoto, mbona hata siku moja hujamshika mtoto ukampiga kofi wala ukampiga na ukuta wala kufanya chochote, na mtoto yosikiliza. Alhamdulillah. Kwa hakuna haja ya kumuonea yule mtoto. Tulikuwa na walimu, nakumbuka sisi watoto mwanzo tukiingizwa madrasa moja kule majengo majengo kule, yule mwalimu ya kushika ile kanzu kisha yanuliwe ile kanzu. Sasa wewe wafikiria yatolewa, si ndio? Ile kanzu wavuliwa ili uchapo, uvuliwi wewe, ikifika pale kule mikono iko hivi ndo yashikwa sasa, washikwa kama gunia vile. Sasa mikono huwezi kuitoa na iko juu hivi, sijui mwafahamu. Sasa ile kanzu imeshikwa huku juu, wewe huwezi kujivua na imekushika sasa. Alafu hapa kile kifungo cha kwenye shingo hakikutolewa, maana huwezi kujitoa sasa. Koo yakabika. Kisha ianza kutia vikoto kwenye maungo. Sasa vile vikoto vya washa, kwa sababu huwezi hata kujishika. Wewe ruka ruka tu kama nyoka. Wewe wapigwa. Yaani kama hajanwa chai utakoma. Wallahi alazim. Simsahau. Ana hasira. Alafu ilikuwa ni watu wa matwari sasa. Nafikiri ona kama kile kitwari pia paka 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 paka, hata ajali chapa kweli kweli. Salala. Tumetiliwa mwaka mzima hatukushika hata alif ba. Nakumbuka na ndugu zangu hatukushika hata alif ba mwaka mzima mpaka tukatolewa madrasa ya matwari. Ndio maana mimi siwapendi makhurafi. Hakuna la maana tusome. Tukaenda madrasa ya sunna ndo tukaanza kusoma. Wallahi alazim, na siwaambii ati nawasingizia. Wallahi alazim, mwaka mzima hatukushika hata ile qaida ile Baghdadia wakati ule, alif ba ta tha, hatukushika hata zile herufi pia. Nkikoto tu, kikoto na nini, ukitoka itima mwabebwa. Tuna itimani. Hamjui lolote nyinyi, mwenda tu mwenda kukaa pale. Kumbe mwachukuliwa kama advertisement. Mkiwa wadogo wadogo wacha tu. Hawana huruma. Piga watoto balaa tu. Ma raaitu ahadan kana arhama bil iyali min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna huruma. Walamma tuwfiyat bintuhu Zainab radhiyallahu anha, alipofariki binti yake Zainab radhiyallahu anha, وبقيت ابنتها أمامة بنت أبي العاص يتيمة الأم, akabakia binti yake Zainab radhiyallahu anha, yani mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akabakia ni yatima wa mama, bimaana mama yake amefariki akiwa mdogo. Kana ya'khudhuha ma'ahu ila almasjidi fi ba'd alahyan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja moja akimchukua akienda naye msikitini yule binti mdogo. Wayusalli binnas wa huwa hamilun laha, kisha akiwasalisha masahaba akiwa amembeba Umama, amembeba Umama, ambeba huku yoswalisha. Usijaribu kufanya hivyo huku kwetu, usijaribu kufanya hivyo hata siku moja, hasa katika wakati huu wenye mitandao. Utawekewa simu pale uvuto video, jamaa Imamu ankosa yaya, tuletea ni mjukuu wake. Kuna ujinga kweli kweli, subhanallah, wallahi alazim, jahl. Ameweza kuwa picha kisujudu yule mtoto wamweka hivi pa kwa picha, unaona kwenye mitandao imamu anayeswali na mtoto wake. Kwa hivyo nakwambia kabisa usijaribu. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afanya na yafaa, si ati haifai, lakini kwa sababu watu hawajui, wengi katika watu hawajui. Alafu sasa aje alie sasa. Baada ya kutoa salamu basi mambo gani sasa? Tuletea watoto bwana, fujo tu. Na kweli inawezekana kuwa una dharura ukaja naye yule mtoto msikitini, labda mama yake mgonjwa ama nini, ukaja naye maskini yule mtoto kwa dharura, la bas. Na hapa nataka tusome Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija naye fi baadhi al-ahyan, si kila wakati, mara mara. Na tukizungumza hivi la ifrata wala tafrit, yani tusiseme hivi kesho kila mtu akaja na mtoto wake hapa, unaona, mimi nitakwenda kuswali na mtoto wangu vile vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hapa sasa washindwa ni sehemu ya kulea watoto ama ni msikitini, kelele zile kweli. Ikiwa imetokea dharura, chukua mtoto wako njoo na msikitini, haina shida, lakini isiwe ni daidan. Sababu mara nyingine hao watoto mara nyingi, yani mtoto mdogo aweza kucheza pale nini, kaondoa watu khushu', hasa ikiwa yule mtoto yuko very active, bora umwache nyumbani. Yani mtoto yuacheza sana. Shaona mtoto hapa azunguka safu moja moja, wale walioweka miwani zao chini waliachukuliwa miwani, mtoto atoka na ombi. Sasa yule mtoto jua swali ashike mtoto, alafu ndio waiona yenda kuivunja ipiga piga na chini. Sasa kuna kuswala hapa ama ukawashughulisha watu pia, hii usifanye. Kwa hiyo la ifrata wala tafrit, ikiwa imebidi basi yalla, lakini sio kila wakati waleta mtoto wako hapa msikitini, mtoto wa miaka 2.5 3, ajui nini? Hajui kitu maskini, si mutamayiz, hajui. Wamleta na pempazi yake, wamweka tena, wamweka kwenye safu. Ukianza tu kuswali Allahu Akbar, ashakwepa mtoto, sio? Haya sasa msikitini yaweza kugeuza msikiti mzima kichwa chini maguu juu, hapa itakuwa makosa. Wallahu almusta'an. An Amr ibn Sulaym az-Zuraqi أنه سمع أبا قتادة رضي الله عنه يقول: بينا نحن في المسجد جلوس خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يحمل أمامة بنت أبي العاص بن الربيع وأمها زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي صبية يحملها على عاتقه. Mtoto mdogo, masahaba wamekaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka na yeye Umama amembeba kwenye bega lake. Kwa sababu mtoto kimbeba wamlaza kichwa chake kwenye bega, sio? Hapa si maana yake amemweka kwenye mabega juu hivi, amemweka kwenye bega lake hapa, amembeba alayhi salatu wassalam. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hiya ala atiqihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha masahaba akiwa mtoto amelala juu ya bega lake. Yadhauha idha raka'a, akirukuu yamweka chini. Wayuiduha idha qama, na akisimama amrudisha, ambeba yule mtoto. Hata qadha salatahu yaf'alu dhalika biha, mpaka akatimiza swala yake. Swala nzima alikuwa akimbeba akimweka, akimbeba akimweka mpaka akamaliza swala. Wal hadith rawahu Abu Daud, sahahu al-Allamah al-Albani. عبد الله بن شداد عن أبيه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في إحدى صلاتي العشي الظهر أو العصر. Moja katika swala hizi mbili, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatokea masahaba, wa huwa hamilu al-Hasan au al-Husayn, na huku amembeba mjukuu wake imma al-Hasan au al-Husayn. Fataqaddama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fawada'ahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangulia mbele kuswalisha, akamweka pale, akamweka ubavuni mwake. Thumma kabbara lis-salah, kaleta takbira Allahu akbar kuingia kwenye sala. Fasalla fasajada baina dhahri salatihi sajdatan atala, katika zile sujudu alizosujudu kwenye swala yake kuna moja alirefusha sana, Bimaana alikaa sujudu muda mrefu sana. Qala abi, yani Shaddad radhiyallahu anhu, rafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa kuchungulia, sijekawa mpatikana na kitu, hatujui sisi tuko kwenye sujud. Nikanyanyua kichwa kuangalia kuhakikisha kuko salama. فإذا الصبي على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ساجد, mara namkuta mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maungoni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesujudu. Faraja'tu fi sujudi, Shaddad asema nikarudi katika sujudi yangu, ni moyo wangu baridi sasa, nimeelewa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amechelewa. Falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza sala, qala an-nasu ya Rasulullah innaka sajadta baina dhahri as-salati sajdatan ataltaha, kuna sujudu moja ya Rasulullah umesujudu ukarefusha sana, kuna nini ya Rasulullah? Hatta dhananna annahu qad hadatha amrun, mpaka tukadhania labda kuna jambo limetokea, au annahu yuha ilayka, au wahi wateremka katikati ya swala pengine. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kullu dhalika lam yakun, yote hayo hayakuwa, la wahi haukuteremka katikati ya swala wala hapa kutokea jambo baya. Walakin ibni irtahalani, lakini mwanangu huyu alikuwa amenipandia maungoni. Ona, irtahalani, kama vile anavyopandiwa adaba mnyama vile, huyu amepanda juu ya maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto bwana afurahi kupanda juu ya maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakarihtu an uajjilahu hatta yaqdi hajatahu alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam arefusha sujud ambao nyuma yake wako masahaba waswali kwa sababu ya raha ya mtoto. Asema sikupendelea kumkatiza raha yake mpaka amalize haja yake. Alipomaliza akashuka mwenyewe ndio nikasimama, alayhi salatu wassalam. Hadith rawahu al-Imam Ahmad wa sahahu al-Allamah al-Albani. Huu ndio huruma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alayhi salatu wassalam. وعن أبي بريدة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطبنا. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atolea khutba masahaba siku ya Ijumaa. إذ جاء الحسن والحسين عليهما قميصان أحمران يمشيان ويعثران. Mara wakatokea Al-Hasan na Al-Husain wajukuu wake wamevaa kanzu nyekundu, watembea kwa ile kanzu ndefu zile, na wale wadogo kila saa wajikanyaga waanguka, wakanyaga waanguka chini. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-minbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakatiza khutba akashuka chini. Fahamalahuma wa wada'ahuma baina yadayhi, akawabeba akawaweka mbele yake. Thumma qala sadaqa Allah inma amwalukum wa auladukum fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amesema kweli Allah, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Nadhartu ila hadhaini as-sabiyaini yamshiyani wa ya'thuran, nimewaangalia hawa wajukuu wangu wawili watembea huku waanguka anguka njiani. Falam asbir, nikashindwa kusubiri. Hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma, mpaka nikakata mazungumzo yangu kwenda kuwabeba, kuwachukua, kuwaleta, kuwanyanyua. Na hii ni katika huruma aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto. Wal hadith rawahu Tirmidhi, sahahu al-Allamah al-Albani. Bado kuendelea na hadithi insha Allah taala, tutaendelea kuzitaja katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.